Baba Mfalme, Baba mwenye enzi, Baba mtukufu na mwenye kibali, asante kwa jioni ya leo na shalom. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star, watu wa Mungu. Na leo tunataka tusome maandiko matakatifu kutoka Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugomvi wa kufisha. Nani awezaye kuijua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama kwale akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki, katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya ni biashara, ni kazi, ni huduma kwa udanganyifu. Umekuwa ukifanya mambo ambayo hayafai, lakini unayahalalisha. Ina maana haumtegemei Mungu kwa kitu chochote. Unahisi kwamba labda nitadanganya nipate mali, nitashawishi watu fulani wanipe mali, au nitafanya njia zozote, idha kwa wizi, udanganyifu, ulaghai, ili mradi nipate pesa. Nataka nikwambie kitu kwamba maisha yako ya hapa duniani, Mungu ili akubariki, hakikisha kile unachokifanya ni halali. Unakifanya kwa halali. Yaani ukifanya kitu chochote kwa halali na ukamtegemea Mungu, hakika atakubariki, hakika atakufanikisha, hakika atatengeneza mazingira ya wewe kustawi. Ndio maana kwenye maandiko haya akasemaje kwamba siku zote moyo unakuwaga mdanganyifu. Ina maana utakudanganyisha kitu ambacho kinakuvuta, kumbe unatengeneza mazingira ya kuja kukuharibia hata kitu kikubwa. Ulishawahi kuona kwamba kuna kipindi kwenye maisha yako ulichukua maamuzi fulani ambayo ulienda kihisia au kwa njia ya moyo, lakini baada ya kuja kugundua ukweli, maisha yako yamekuwa hayaendi sawa kwa sababu ya hilo tukio. Kwa hiyo kumbe unachokifanya chochote hapa duniani, hakikisha unakifanya huku umemtanguliza Mungu, lakini hakikisha unafanya mambo ya haki. Ukifanya mambo ya haki, Mungu hawezi akaacha kukubariki. Unataka utajiri, unataka mafanikio, unataka afya njema, unataka mtoto, unataka kibali kazini, chochote kile unachokihitaji, leo nataka nikwambie utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuwa mwaminifu kwake Mungu, anza kufanya matendo yanayompendeza, anza kubadilika. Na kupa uhakika maisha yako, yawezekana mpaka leo unakuwa unashawishika labda kufanya vitendo vyovyote viovu kwa sababu hujaanza kumtanguliza Mungu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukianza kumjua Mungu zaidi, ukianza kumtanguliza Mungu zaidi, anakufisha viungo. Ina maana anakuondolea kila tamaa na mambo yoyote ambayo yatakuelekeza kwenye dhambi, na atakutengeneza wewe uzidi kuwa ni chachu ya mafanikio, chachu ya kustawi, chachu ya kuwa mtu mkuu. Na leo nataka nikwambie kwamba nature yako wewe ni mtu wa mbinguni ambaye una neema zote za kubadilika kuwa mtu bora, kuwa mkuu, kufanikiwa kuliko kawaida. Mpaka leo haustawi kwa sababu kuna mambo katikati yamekuwa ni kizuizi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hayo yote yameondolewa. Sasa uko huru, sasa utafanikiwa, sasa utastawi, na kila unachokihitaji kwenye maisha yako kimefunguliwa na umebarikiwa kuliko chochote kile hapa duniani. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umejikatia tamaa. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umejiona wewe mnyonge. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umejiona wewe huwezi ukafika kokote, kwamba chochote unachokifanya unashangaa kinazaa mapooza, hakileti yale matokeo, hakikutengenezi kuwa mtu wa thamani. Lakini leo nataka nikwambie, Mungu ameshabadilisha maisha yako. Mungu amefanya jambo dakika hii kwenye maisha yako. Mungu amekutengeneza saa hii ninavyoongea. Mungu ameshakuinua. Mungu ameshakupa Ameshakupatia kazi. Mungu ameshakupatia mke sahihi au mume sahihi. Mungu ameshalipa madeni yako yote, na kila deni unalodaiwa usiogope anayekudai, utalilipa kirahisi, na hakika hakuna kikwazo chochote kitakachoendelea kwenye maisha yako. Na yule unayemdai, dakika sio nyingi kuanzia sasa atakupigia simu, atakutafuta, atafanya kila mbinu akupe pesa yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba ni kwa muda mrefu sana umekuwa umejiona mnyonge, umekuwa umejiona mwenye hasara, umekuwa umejiona mtu ambaye una laana, umekuwa umejiona ni mtu ambaye unadhulumiwa, umekuwa umejiona ni mtu ambaye kila baya linaandama maisha yako. Lakini leo natamka kama mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, jioni ya leo, dakika hii, saa hii, siku ya leo, kabla ya kuisha, muujiza unaenda kutokea kwenye maisha yako. Huna kazi, nenda utapata kazi. Huna biashara, kaanzishe, kaanzie kokote pale ulipo na ulicho nacho. Mungu atakubariki kuliko kawaida. Unadaiwa, nenda, Mungu ameshafungua milango, nenda kupata pesa na utalipa kirahisi. Na yeyote unayemdai hatolala, hatosinzia. Inawezekana unaathirika, una kansa, inawezekana una HIV, inawezekana una malaria, inawezekana una matatizo yoyote. Dakika hii, saa hii ninavyotamka, ugonjwa wote unaondoka. Inawezekana wewe ni mlemavu, amsha gongo lako dakika hii, katembee. Mungu amesha kutibu sasa hivi. Mungu ameshatenda muujiza sasa hivi kwenye maisha yako. Naamini Mungu amesha kubariki kama maandiko yanavyosema kwamba amini, ombeni na aminini mmepokea, na yote yatakuwa ya kwenu. Na sisi tunaomba dakika hii, saa hii, sekunde hii ninavyotamka, Mungu amefanya jambo kwenye maisha yako na kamwe hautolia. Anza kuamini, kamwe hautoteseka tena. Anza kuamini, kamwe hakuna jambo baya. Anza kuamini. Nataka nikuombee sadaka yako ili Mungu wa mbinguni kupitia madhabahu yake atende jambo kwenye maisha yako. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mfalme wa amani, mwenye enzi, kambariki mama huyu, kambariki baba huyu, kambariki kijana huyu anapotoa sadaka madhabahuni kwako, ukazidi kubariki kazi ya mikono yake, ukazidi kumfanyia njia pasipokuwa na njia, ukazidi kumwinua na kumfanikisha, ukazidi kumfanya azidi kustawi, kufanikiwa, kuwa mtu mkuu kila mahali atakakokuwa na kila sehemu atakakokwenda na kila chochote atakachokifanya kikamzalie utajiri na mafanikio.